Mithali sura ya kwanza na mstari wa 10 unasema kwamba mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Amen. Sawa. Aha, nimesikia.
Umesikia? Wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Nisikubali, ndiyo.
Je, watakushawishi kwenda kufanya nini?
Aha, ndiyo.
Mambo gani? Watakwambia nini? Ila wewe usikubali.
Usikubali.
Na sheria aliyokufundisha mama yako, sheria njema ya kufanya yaliyo mema, wewe hiyo sheria izingatie sana.
Ndiyo.
Usijaribu kabisa kufanya mambo ambayo yatakuangamiza.
Amen.
Haya, anasema kwamba wakisema, unisikie vizuri, mi mwanangu ni yeyote yule, na Biblia mwanake ni yeyote yule.
Sawa. Ndiyo. Yeyote.
Anasema kwamba mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubali.
Usikubali. Ndiyo.
Wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu, tuwameze hai kama kuzimu na wazima kama wao washukao shimoni.
Ah, ah. Sawa.
Tutapata mali yote ya thamani, tutazijaza nyumba zetu mateka. Wewe utashirikiana nasi, tutakuwa na vitu vyote shirika.
Sawa.
Umesikia? Umesikia ushawishi huo?
Tuwaue ili tupate mali zao.
Yeah. Yaani mtu anaua ili anufaike, anaua ili apate vitu.
Jamani.
Biblia inasema kwamba mwanangu, mtu yoyote akikushawishi kufanya uovu, wewe usikubali.
Ndiyo. Usikubali.
Kwa sababu hata wakikwambia fanya hivi, hata wakikwambia wewe hebu jaribu, twende tukamwage damu ile, yani tutakuwa na mali nyingi, yani kwa mfano tumpate yule,
Ndiyo. Yaani tutakuwa matajiri, tunapata mali yake.
yani usikate kichwa mtumishi.
Aha.
Yani wewe yani we kubali tu, yani tutapata mali nyingi.
Tukimuua yule.
Ona sasa, yani kwa mfano labda Mbarikiwa anaongea sana, anavyoongea sana huyu mtu anatakiwa, yani anatuharibia.
Ndiyo.
Hebu ngoja tumfanyaje, tuwe mtoto wake ili angalau dili zetu zisiharibike. Huyu mtu aache kuongea, angalau akae kimya, Akae kimya.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini unakuta mtu anazidi anamkomesha mtu kwa kuua damu isiyo na hatia, kama Biblia inavyozungumza kwamba mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi, kwa sababu wewe unaua ili upate hela ya kunywea pombe kwa mfano.
Jamani. Usikubali. Jamani.
Hivi ukishakunywa pombe unaenda kupata nini?
Kosa.
Unakuta athari yake zaidi, unaenda kujikojolea ukilala sana, utajikojolea, yaani utaharibu tu mazingira bila sababu, utaishia kujisemesha kwamba eti napoteza mawazo, kumbe wala.
Ndiyo.
Ukishaisha unarudi kwenye mawazo yale yale.
Ni kweli.
Yuko Mungu ambaye anaweza kumsaidia mwanadamu wa namna yoyote ile, akaweza kuondoa mawazo mabaya ya namna yoyote ile, akakuzingira katika hatari, sio akakuzingira hata kuondoa, utaondolewa, lakini moyo wako utakuwa salama mpaka uendako.
Amen. Amen. Amen.
Sasa itakufaidia nini? Upate ulimwengu wote, upate hasara ya nafsi yako, itakufaidia nini?
Ya nafsi yako Ni
Yaani wamekupa renji, wamekupa sijui nini, wamekupa mabasi yote unamiliki wewe, ndege unamiliki wewe, kila kitu unamiliki wewe. Na hapo umeangamiza damu ya mtu isiyo na hatia kwa sababu umetamani mali yake. Na ile mali yake unakuta yeye ameipata kwa jasho, kwa kuitaabikia, kwa taabu. Na wewe unaweza kukatili uhai wake ili upate mali. Ndivyo watu wanavyokatili. Sasa wanakatili watu hata kisiasa, yaani wanakatili kwa namna fulani. Achana na wauaji, wauaji wanaua makusudi, tena wanaua ili apate mali.
Jamani,
Lakini wako watu ambao wanakatili pia kisiasa. Njoo toa ubarikiwe, njoo toa ubarikiwe, utapata hiki, utapata wachumba, utapata hiki, mara utapata hiki.
Nao wabaya hao. Mara mia tena.
Njoo, Mungu ni mkuu sana. Unaumwa nini? Toa kwanza 200,000 utafanikiwa. Una shida gani? Unataka mchumba?
Mchumba tu.
Toa hii hapa bwana.
Utapata dabo dabo.
Haya, wenye 10,000 wapange mstari huu. Wenye 5,000 wakae hapa. Wenye 100,000 wakae kule.
Ndiyo.
Wenye 200,000 hapa. Na maombi yanatofautiana.
Wenye 1,000 kusanyikeni pale wote.
Walaki wanaombewa sana.
Wenye 1,000, wenye yoyote ile, basi changamaneni huko, mtakuja.
Kusanyikeni.
Kunakuta mambo mabaya yanayoendelea katika jamii.
Mabaya sana.
Biblia inasema kwamba mwanangu, mwenye dhambi akikushawishi wewe usikubali, kataa.
Ndiyo. Usikubali.
Twende tukamwage damu isiyo na hatia ili tupate mali. Wewe ukijenga lijumba lako hilo, wanaisha kukuminya tu wachawi.
Jamani.
Itakufaidia nini wewe?
Nini?
Yaani mpaka unajiuliza.
Unaishia kuunga wanawake tu hizo hela kupata magonjwa.
Kadada kenyewe unakuta kamebaki tu kako kanajiandaa nyumbani.
Lazima nimpate yule.
Jamani nimetokelezea Niko vizuri. Ai, tena yule lazima nimpate kwa sababu ukipata buzi mwenye hela wewe.
Unachuna buzi.
Yaani unakuta yani utapata hela. Mbaba wa watu ameua labda mtu ili apate fedha.
Ndio.
Akiwa mtu ili apate fedha, hela zenyewe hazifanyagi kazi nzuri.
Ni kweli.
Zinaenda kuhonga. Na ukihonga utafaidika nini? Baadaye unarudi tu nyumbani mwanaume asiye na akili. Afanyaye zinaa, azinie hana akili kabisa.
Na azinie na mwanamke Vice versa is true. Maana yake azinie na mwanaume
hana akili
kabisa.
Anaokota makopo.
Na Biblia imeshasema kwamba mwenye tamaa ya mali ufanyaje?
Anasema
Huangamiza walionayo.
Uhai, huondoa uhai wa walio nayo.
Ili aipate ile mali.
Aipate ile mali, aanze kujitambishia. Yaani anataka shortcut. Shortcut always is a long way or long cut wanasema wengine.
Ni sahihi sana.
Kwa hiyo jamani, anasema mtumishi wa Mungu Mwakasege, si tunaungana na mtu katika jambo jema.
Amen.
Anasema mtumishi wa Mungu Mwakasege kwamba yani ni vigumu sana kumnyamazisha mtu ambaye ameumia.
Ni kweli.
Yaani utamwambia nyamaza, lakini hautaweza kumnyamazisha.
Hujui ameumia
kwa sababu haujui ameumia kwa kiwango gani. Kuna mtu mmoja akaja kana anazungumzia sasa, anaongea anasema yani Mwakipesile anaongea kuhusu mtoto wake, anaongea mpaka anamkosea Mungu, anaongea sana.
Anaongea.
Sasa wakasema kwamba kuna mtu akamwekea mfano, ehe, sasa wewe unasema yani kwa mfano haina shida, Ipite tu.
Akaacha ile story ikapita.
Akaja akasema ehe, yani bwana ukutaga yani mtu anakuja yani kwa mfano anaua mtoto wako. Wewe unaweza kumfanyia akisema ye.
Ni unamjua usimjue? Akaambiwa umjue na usikie anajigamba.
Unamjua. Ehe.
Anajigamba anasema nimefanya hivyo kwa sababu nisingetosha kwenye kazi yangu, nilikuwa lazima nimuondoe yule. Utafanya sema yani huyo Na kufa naye ama nife mimi au afe yeye.
Naua. Sasa afadhali ambaye haui ila anaongea ili mtu mwingine
aogope,
asifanye ule uovu. Kwa sababu Timotheo wa kwanza 5 mstari wa 20 inasema kwamba nini samani, endelea kuongea hapo nipate hili andiko.
Kwa kweli tunachokijua ni kwamba kama alivyosema mzee wetu Mwakasege kwamba ni vigumu sana kumnyamazisha mtu aliyeumia kwa sababu hujui ameumia kwa kiwango gani. Na wote kuna baki kusema kwamba yani nyamaza tu, yani unajua yani Mungu atasimama mwenyewe.
Mwachie Mungu.
Mwachie Mungu. Mungu ni mweza, atapigana, yani kila kitu kitakuwa, yani ujue yule mtu ameumia kwa kiwango gani na inaku
Sisi tunachofanya hatupigani.
Ni kweli.
Yaani ninachokifanya hapa siko kwa ajili ya kupigana. Niko kwa ajili ya kwamba kuna kitu kinaweza kikatokea makusudi, kikatokea kwa ajili ya kuwakemea waovu ili wasiendelee kuwa waovu.
Amen.
Kwa sababu lengo la mtu kuua mtu ni kufanya apate mali, ale chakula, apate cheo, apate, yani anataka ni anufaike. Kwa hiyo Biblia haitaki njia ya namna hiyo. Na ndio maana Timotheo wa kwanza 5:20 inasema kwamba 5:20 wala wadumua kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote ili na wengine waogope. Watakuja kuua mzazi wako, kila mtu atakaa kimya. Lakini Biblia yenyewe ilitaka mtu yoyote akifanya uovu, yani mtu yoyote akitenda uovu, basi ahakikishe anajaribu kumuonya ama kumkemea yule mtu ambaye kafanya uovu, ili maovu yasiendelee katika jamii, angalau hofu iwepo. Lakini saa hizi kadri unavyokaa kimya ndivyo uovu unastawi, unashamili. Mutaniambia watu wa Mungu, mimi ni mpitaji, niko duniani, naweza nikawa naongea hivi naonekane naongea jambo la ajabu ajabu ambalo siko kiroho, siko kimungu, nina mdomo sana, nakaa mitandaoni sana, lakini iko siku ninyi wenyewe mutajua wale watu walikuwa ni kipoza joto katika dunia hii.